Msingi hapa tunakwenda kumwangalia Mungu, tuone kwamba tunaweza tukahuishwa upya nguvu zetu na safari yetu ya kutembea pamoja na Mungu katika siku hizi za mwisho. Basi unaweza pia kutupata katika chaneli ya Amazing Grace pamoja na Magomeni SDA Church YouTube. Tunaweza tukapatikana huko ukiwa online. Na kwa hivyo kwa kufungua vipindi vyetu uweze kuwakaribisha wote mlioko huko majumbani au sehemu zozote ambazo ulipo ambako unaweza ukatupata kupitia matangazo haya, ili kwamba tuweze kufungua kipindi chetu kwa wimbo namba 161. Tuweze kuongozwa na kiongozi wa nyimbo Piga Panda 161. Wote tusimame juu.
Piga panana ya mago, piga panana ya makelele, Yesu yu aja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yu aja tena. Yu aja kwa utukufu mwingi, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yu aja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yu aja tena. Mataifa yakasiliana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Maradhi, hofu tu, Yesu yu aja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena.
Tuinamishe vichwa vyetu tunapoenda kuomba. Baba yetu mtakatifu, mfalme wa amani, tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo na kwamba pia wewe ni Mungu unayejali. Umekuwa pamoja nasi kuanzia jana, siku ambapo tumekuwa tumeachana hapa jioni, na ukatusafirisha tukarudi majumbani mwetu, na hatimaye tukakusii na kukuomba ya kwamba ukatupatie nafasi nyingine ikupendeza machoni pako, leo tena tukafike miguuni pako. Asante kwa sababu ya kuwa mwema na kuwa mwaminifu kwetu.
Na hatimaye umeweza kujibu ombi letu hilo na umeturuhusu tena tumekuja mbele ya miguu yako. Ombi letu la dhati jioni ya leo ni kwamba wasikilizaji wanaotufuatilia kupitia online katika YouTube, tunawaombea kwa namna ya pekee. Wale wote ambao wanatufuatilia wakiwa katika biashara zao, ukawabariki pia kwa namna ya pekee. Hata sisi ambao tuko hapa, Baba yetu, tunajiweka mikononi mwako. Na mwisho wa mambo yote, mikutano hii inapokuwa inafungwa leo jioni, neno hili likapate kuleta tumaini la pekee katika maisha ya mmoja wetu. Tunamwombea Mchungaji Rajabu anayeenda kusimama kwa ajili ya kuweza kuinua juu neno lako. Muumbaji, mpe neno na hatimaye yote anayeenda kuyasema na kufunua ukweli juu ya maisha ambayo tunaishi na hatimaye ukweli kutoka juu, vyote hivi vikaweze kupata kibali machoni pako. Tunaomba na kusihi katika Kristo Mwokozi wetu. Amina. Mimi ambaye ni mwenyekiti katika session ya leo ninaitwa Ezron Kaale Monde, mjoli mwenzenu katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Na mchungaji ambaye anaendesha wiki hii ni mchungaji Emmanuel Rajabu ambaye anakuja kwetu akitokea kule chaplain wa TUCASA na NDC. Na kwa hivyo kabla sijaweza kumkaribisha, tutaingia kwenye sesheni ya maombi. Tunajua ya kwamba ili kwamba tuweze kufungua milango, ili kwamba tuweze kusababisha mambo yaweze kutokea, lazima tuweze kuomba kwa nguvu. Na kwa hivyo tutatumia dakika 5 ambazo tutagawanyika sisi hapa wawili wawili, na hata wasikilizaji mnaoweza kutufuatilia kutokea nyumbani, kwenye biashara zako au kwenye chombo chako cha moto ukiwa unasafiri, basi uweze kupitia katika session hii. Tunaenda kugawanyika watu wawili wawili, ombea taifa la Tanzania. Na wote tunafahamu ya kwamba Jumatano ijayo ni kesho tu. Ingawa kesho wenzetu kule Zanzibar wanaanza kupiga kura, lakini sisi huku tunaanza siku ya Jumatano. Ombea mama Tanzania ili kwamba aweze kuvuka salama kwenye uchaguzi huu. Ombea afya zetu na ombea Mungu aweze kuleta pia watu kuweza kuhudhuria mikutano hii. Tutatumia dakika 5 ombea vitu hivyo tukiwa watu wawili wawili.
Tu yeye mwamba, kimbilio tabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio tabuni. Mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kaifa twaib. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi jioni ya leo kuja kuabudu kwanza, kumuomba yeye, lakini pili kujifunza maneno yake matakatifu. Bwana asifiwe sana. Tumesema ya kwamba roho ya unabii ulifanya nini? Ulitambulisha kanisa. Roho ya unabii, roho ya unabii. Bwana asifiwe sana. Yes, kwa hivyo leo ni siku yetu ya tatu. Tunaendelea na hii safari. Kwa imani tutafika. Bwana asifiwe sana. Na namshukuru Mungu kwa sababu ananipa afya nzuri kila siku, najiandaa vizuri na kuja na hapa. Bwana asifiwe. Jana tulijifunza juu ya roho ya unabii, alafu nikaeleza nabii ni nani, nikaeleza je, kuna uwezekano wa kutokea nabii mwingine, tukasema ndio. Bwana asifiwe. Lakini tukasema juu ya tafsiri potofu na tafsiri za kweli juu ya roho ya unabii. Na mwisho nikawaambia kwamba katika yote Yesu anapaswa kuwa kiini ya tafsiri yoyote ya Biblia ama roho ya unabii. Na nikawaambia kabisa ya kwamba roho ya unabii inatokana na Biblia. Na hawa ni mapacha wanaofanana. Hauwezi kuwatenganisha, you cannot. Hauwezi. Kabisa, hauwezi. Kwa hivyo unapozungumza roho ya unabii unazungumza Biblia. Maana inatokana na maneno ya manabii waliofunuliwa kwa njia ya njozi na ndoto. Amos sura ya 3 na mstari wa 7, Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 na wa 7. Lakini pia tulisoma Ufunuo sura ya 19 na aya 10. Kwa hivyo nikawaambia pia kwamba hii roho ya unabii ni ofisi inayojitegemea. Na ndio maana inasema kwamba inalitambulisha kanisa la masalio. Na in fact nikasema kila idara unayoiona ndani ya kanisa hapa inazungumzwa ndani ya roho ya unabii. Kwa hivyo hili ni juma muhimu sana kulielewa kanisa. Na roho ya unabii ndiyo inayoweka utofauti kati ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato na makanisa mengine yote, madhehebu mengine yote, kwa sababu tunaenenda kwa ushuhuda na sheria. Bwana asifiwe. Isaya 8 aya 20. Kwa hivyo nikawaeleza kuna manabii wakubwa na ngapi? Wadogo.
Wale manabii wakubwa walieleza mambo makubwa ya ulimwengu mzima, anahusisha hivyo kama leo tunasema, tunazungumza labda National Sunday Law, wengine mnasema mnyama, mnasema nani. Lakini kuna manabii wadogo, mifano yake kina Amosi, kina Mika, walizungumza tu maneno hapo kwa labda taifa la Yuda ama la Israeli, lakini ujumbe wake una mafunzo kwetu leo. Haleluya. Na hata hao manabii wakubwa pia, Ezekieli, kina Yeremia, kina Danieli, ujumbe wake una mafunzo kwetu leo na hatuwezi kukataa. Na nilipouliza kwamba swali, je, kutatokea manabii wa kweli, nabii kwa wakati huu, hasa tukiacha wale wa Yesu, wa mwisho alikuwa ni Yohana wa Ufunuo. Mimi naita Yohana wa Ufunuo wa Yesu Kristo, ambaye ndio tuseme kati ya wale 12 alikuwa ni wa mwisho. Je, kuna mwingine anaweza tokea? Jibu ni kweli, anaweza tokea. Na leo tumetambua Ellen G. White alikuwa ni nabii wa Mungu ambaye Mungu alimtumia. Na jana nilisahau kusema kitu kimoja. Unajua, kabla yeye hajapata haya mafunuo, kuna vijana wawili walipata, William Fall na Hasley Foss. Hawa walipata ujumbe huu wakareject, wakaukataa. Lakini huyu binti mdogo ambaye kwanza alijeruhiwa na mwanafunzi mwenzake, akawa na maumivu makubwa katika sura na mwili wake kwa ujumla, alinyenyekea akaanza kuutafuta wokovu. Bwana akamtumia huyu huyu aliye dhaifu, ambaye hata darasa la kwanza pengine hakumaliza, lakini Mungu alimpa mafunuo ya kila namna katika ulimwengu huu. Na in fact research inaonyesha hakuna mwandishi hodari wa karne zote ambaye aliwahi kutokea zaidi ya Ellen G. White. Na kitabu kile kidogo cha Education miaka miwili nafikiri iliyopita, Marekani wenyewe walikithibitisha kabisa kwamba ni moja ya vitabu ambao vimeandikwa na waandishi ambaye hajawahi kutokea ni Ellen G. White. Leo tutaona zaidi. Bwana asifiwe sana. Somo la leo linasema kwamba Yesu, sema neno nami nitalitii. Nitakuwa na kisa kizuri tu. Anyway, jana nilitoa mifano mingi, siwezi kuirudia yote, lakini nadhani jana mlinielewa. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8, nitaanza na hichi kisa ambacho kuna kitu nitakitafuta hapo baadaye ambacho nimekiweka hapo. Mathayo sura ya 8. Hii sura ukianza aya kwanza, kuna mtu mmoja ni akida. Akida hawa ni askari wa Kirumi, wa jeshi la Kirumi. Leo niseme kama wale wakuu wa vikosi wa Dar es Salaam, isio wanahitaji wale wana vikosi vyao vikubwa vikubwa na wana uwezo wa kuamuru chochote kikafanyika. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa maakida. Walikuwa kwa jeshi la Kirumi walikuwa wanakuwa na askari wapatao 80, angalau 80 wanawasimamia. Na alikuwa kwa kweli huyu akida, hichi kisa, alikuwa na mamlaka makubwa sana, mamlaka makubwa katika utawala wa Kirumi katika majimbo. Lakini anaonyesha kuwa ukimwangalia vizuri wewe unaweza kumuona alikuwa ni soja, ni askari, lakini alikuwa ndani yake ana roho wa Mungu. Alikuwa na nini? Na roho wa Mungu. Roho wa Mungu alikuwa nao, alikuwa naye. Na maajabu, alikuwa na mgonjwa mjakazi wake. Biblia yangu hii inaonyesha kwamba huyu alikuwa ana ugonjwa, amepooza. Amefanya nini? Amepooza. Soma aya 6.
Aya 6 anasema akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa ngapi? Sana. Anaumwa sana. Lakini kuna jambo ambalo mimi na nyinyi leo tunataka tujifunze kutoka kwa huyu mtu. Nimesema somo la leo nasema sema neno Yesu. Huyu Yesu alimwambia, mimi nakuja nyumbani kwako leo, nitakuja nimponye huyo mfanyakazi wako apone. Lakini akamwambia Yesu, hapana, wewe haustahili kuingia ndani ya boma langu, haustahili kuingia katika nyumba yangu. Unajua Yesu alimpa heshima sana. Hakutaka kusema mimi nataka nije nyumbani kwako. Lakini huyu akida akasema, aya 8 pale. Akasema nataka useme neno tu. Bwana asifiwe sana. Neno tu. Tusome aya 8. Aya 8 inasema hivi: yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sema neno tu na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona. Hii ilikuwa ni imani ambayo hata Yesu ilimshangaza, na alisema hajawahi kuiona katika Yerusalemu. Hajawahi kuiona. Aya 10. Kwa maana nyingine unaweza kuelewa kwamba katika lile kundi kulikuwa na Wayahudi wakiwemo na Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa wanaelewa Biblia na roho ya unabii, lakini hawakumjua nani? Mungu. Hata maneno ambayo walikuwa wanafahamu walikuwa wanaatilia mashaka, wanawekea hofu, hawakuwa wanayaamini. Walikuwa wanajua amri 10 za Mungu, walikuwa wanajua Sabato, walikuwa wanajua kila kitu, lakini haikuleta mabadiliko katika maisha yao. Hakukuwa na mabadiliko, hakukuwa na change yoyote, hakukuwa na change yoyote. Na mimi naiona hii ni changamoto. Huyu ni akida Mrumi, alafu hapa kuna Wayahudi, kuna Mafarisayo na Masadukayo. Hawa wanazijua sheria, wanajua mambo yote ya Musa, wanajua kila kitu. Maana hakuna hata wakati fulani walikuwa wakimjaribu Yesu, wakimtesti, lakini yale waliokuwa wanayaamini na kuyasoma hayakuwabadilisha, hayakuwafanyia revival ya kweli, hayakuwafanyia reformation ya kweli, hakuna transformation ya kweli. Niliwaambia mwanzo siku ya Jumamosi jioni, Timotheo wa pili sura ya 3 aya 15 na 17. Kuna kile kipengele cha kwanza ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko. Kwa maana nyingine, yale maandiko Timotheo yalimbadilisha, yalimfanya kuwa kiumbe kipya. Tabia yake ilibadilika, haikuwa ya kawaida.
Niliwauliza swali hivi, unaposoma Biblia na roho ya unabii, unaisoma kwa kuwa tu na hisia ya kutaka kudefense mambo yako wewe, ama unaisoma ili ikubadilishe wewe, ikuokoe wewe, ikuongoe wewe, ikubadilishe, ikufanyie matengenezo? You see, kuna watu wengi ambao nimezungumza hapa kidogo juzi kwamba na jana, kuna watu ambao in fact wanazisoma habari za Mungu kama hadithi, ama wanazisoma habari za Mungu kudefense mambo yao binafsi wanaoyajua wao, na wako wengine ambao wanasoma tu kufundisha kama filosofia kwenye vyuo vikuu, wanafundisha religions, wanafundisha kila namna, lakini maisha yao ni tofauti na kile wanachokiamini. Maneno ambayo Yesu ameyatamka hayajawabadilisha. Tabia zao ni tofauti na maneno ya Yesu. Tofauti. Tofauti kabisa. Hayajawabadilisha. Tabia zao hazifanani na haya maneno. Maneno ambayo Yesu ameyataja, thousands of words, ameyatamka katika roho ya unabii kama jana nilivyowaambia. Ameyatamka katika Biblia takatifu. Haya maneno unayaamini? Wapendwa, jioni ya leo, haya maneno mnayaamini? Haya maneno mnayaamini? Haya maneno yanawabadilisha tabia zenu? Kama ni hivyo, Bwana awabariki. Bwana asifiwe. Nilikuwa na mtu mmoja na mchallenge siku moja. Kaambia, mimi naamini katika maombi na napenda maombi sana. Lakini mara nyingi ninapohubiri, na wahubiri wengine wote wanafanya hivyo, huwa sipendi kuacha namba zangu za simu. Kwa sababu naamini nikishazungumza na wewe, tukishazungumza hapa, tukaomba, nishamalizana na wewe na nakuacha wewe mwenyewe ukapambane na Yesu mwenyewe. Lakini mwingine nimemaliza hapo hapo ananiambia, njoo basi uendelee kuniombea. Anyway, inabidi nikae tena nianze kufundisha jinsi ya kumtegemea Mungu. Mnanielewa vizuri? Lakini mwingine nikaambia, Bwana, nimekwambia haya maneno yaamini tu na yatatokea. Siku moja akaja akaniambia, Bwana, yale uliniambia leo nimepata kazi tena kubwa tu na Bwana amenibariki. Lakini mwingine nikamweleza, okay, unasoma roho ya unabii yote ni kweli sawa. Unatupatia roho ya unabii, mafundisho ya roho sawa, unatupatia sawa, lakini yamekubadilisha wewe? Mbona maisha yako naona unaishi kwa chuki na watu, hauna upendo. Umekaa na mwenzako hapo hampatani, mnaimba lakini kuna vitu viko tofauti, unahubiri lakini mko tofauti, mnafanya hivi lakini you are two different. Maandiko haya yamekubadilisha. Roho ya unabii hii imekubadilisha. Yesu, unatoa unabii mkubwa, lakini huo unabii ndani yake una Yesu. Lakini wewe unachokisema unakiishi. Maana maandiko yanasema unaweza kutoa unabii mkubwa, lakini kama una upendo sawa na bure. Ufunuo ngapi? Ufunuo waraka wa kwanza wa Korintho sura ile ya 13 inazungumza vizuri. Unaweza ukatoa unabii wa kila namna, lakini kama hauna upendo ni sawa na nini? Ni sawa na bure.
Maana hauishi kulingana na kile ambacho unakiamini. Siku hizi wengine wanasema kwa kizungu walk the talk. Eh? Walk the talk. Bwana asifiwe sana. Tembea kwa kile unachokiamini. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 inasema, nijaposema, aya ya kwanza mpaka ya tatu, nisome mafungu machache. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Somo langu la leo katika hii wiki ya roho unabii, nakuja tu na maneno haya ya kwamba haya maneno ya roho ya unabii na katika Biblia unayoyasoma yanakubadilisha tabia yako wewe, ama kila siku uko hivyo hivyo? Bwana asifiwe. Uko huru na haya maneno yamekufungua. Yaani wewe kweli unahubiri hayo, unashare na sisi, lakini wewe yamekubadilisha. Wiki iliyopita nilikuwa kwenye semina moja, mimi ni chaplain, nimejifunza funza mambo ya chaplain. Mmoja wa mseminishaji akasema kwamba ninyi machaplain nyinyi, kabla hamjahubiria wengine, hakikisheni mnajihubiria na nyinyi wenyewe. Hakikisheni kwamba hata kujipenda mnajipenda nyinyi wenyewe kwanza. Na Biblia si imesema hivyo? Jipende kwanza nafsi yako ndio uende kwa wengine. Wewe utawezaje kusema unaenda kupenda nje alafu ndani haupendi? Wazungu wanasema charity began at home. Where? At maneno ya roho ya unabii haya unaoyasoma ambayo Yesu ameyatamka kila mahali yanakubadilisha, yamekufanyia transformation ya kweli, yamekufanyia revival ya kweli katika familia yako. Yako masomo unayasoma ya familia yamebadilisha familia yako. Wewe ni kiongozi, yamebadilisha tabia yako. Wewe ni mwimbaji, yamebadilisha tabia yako. Wewe ni kijana, yamebadilisha tabia yako, yamekutengeneza. Ama bado uko vile vile, kila siku uko vile vile? Unayaamini kweli? Huyo akida aliamini maneno ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Hakuwa na mashaka nayo. Hakuwa anaenda, haionyeshi kwamba alikuwa anaenda kanisani kila Jumamosi. Hapana, haionyeshi. Lakini ndani yake Roho wa Mungu alimjaa alipoambiwa tu akaamini na akabadilika, na kweli yule mtoto mchakazi wake, mfanyakazi wake akapona. Bwana asifiwe sana. Akapona. Katika kitabu cha Bible Commentary Volume 4, sasa ukurasa wa 1181, unazungumza juu ya kubadilishwa mioyo yetu kutokana na neno la Mungu. Kama neno la Mungu alibadilishi tabia zetu, roho ya unabii haibadilishi tabia zetu, basi nadhani tunaweza kujiuliza maswali, tuko wapi? Tuko wapi? Mtu mmoja aliniambia kwamba mimi binafsi kama Emmanuel Rajabu ni mhubiri, nimelitangaza sana kanisa langu na ni vizuri kabisa, na mimi napenda hilo, lakini je, huu ujumbe ninaoutangaza mimi mwenyewe umenibadilisha, umenifanyia matengenezo ya kweli kabisa kabisa kabisa, kwa kufuata na kutenda kile ambacho Yesu amekisema katika maneno yake matakatifu ndani ya Biblia na roho ya unabii. Kama hakuna mabadiliko yoyote, basi Wiki hii Bwana akakusaidie ukaanze matengenezo upya. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Christ Object Lesson ukurasa wa 74, ni kilugha cha Kizungu kidogo, lakini nitafsiri kwa lugha ile isiyo rasmi, kwamba tabia zetu kwa yale tunayoyaamini, tunayoyasoma, tunayoyasikia ndio zitaamua muhtasari wa maisha yetu. Mimi binafsi nina tabia hii, sijui kama na wewe unayo. Nimeamua maishani mwangu kama mchungaji, lakini pia kama mshiriki, kama muumini, sitaki kusikia habari zile za kina Danieli walifanya hivi. Nataka nisikie kizazi cha leo, kama Mungu ataamua aandike tena Biblia nyingine, basi na mimi niwepo humo niandikwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kusikia hizo habari, yaani nataka nione hizi habari zikitendeka leo, uamsho kweli na matengenezo yakifanyika leo hapa hapa hata Magomeni na ulimwenguni kote. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja. Me, I have very few friends. Labda kwa sababu ya misimamo yangu sometime. Nilikutana naye chuo, nikaambia alikuwa ni rafiki yangu mzuri sana. Nikaambia sasa wewe ndugu yangu, this one is too much. Hata kama ndio neema ya Yesu. Hii kila siku unaenda kanisani alafu unahubiriwa, bado uko hivi hivi, uko hata kama ndio neema na unaamini Biblia na roho nabii, lakini mbona nakuona kila siku uko hivi? Nikamwambia chagua moja. Chagua nini? Chagua moja. Kwamba ukae kwanza huko kwa rafiki yako mkono wa kushoto, ukimaliza alafu uje wapi? Uje huku. Unachagua tu moja. Lakini namshukuru Mungu siku hizi anafanya mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Anafanya mabadiliko pole pole, kwa sababu haya maneno yameanza kumrevive yeye mwenyewe. Nataka niwaambie wapendwa, jioni ya leo, changamoto tulio nayo kubwa sana kwetu sisi hapa ni kujiuliza, je, Biblia na roho ya unabii katika haya maneno yananifanyia matengenezo mimi mwenyewe? Yananibadilisha mimi mwenyewe? Hauwezi kuwa kama Yesu, lakini angalau utaishi maisha ya Kikristo. Ukweli ni kwamba huyu Yesu ametupa maneno mengi sana. Mengi, narudia tena, ametupa maneno mengi sana. Maneno haya hueleza habari za uponyaji, habari za kila namna, matendo makuu na ya ajabu. Na ukweli ni kwamba maneno haya kama ambavyo nilizungumza juzi na jana, yamezungumzwa na manabii wakubwa na wadogo katika Biblia, na hawakunena kwa kufuata mapenzi yao wao wenyewe ama kwa tafsiri zao wenyewe, lakini waliongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Waraka wa pili wa Pita sura ya kwanza aya 19 na 21. Na mimi leo ninazungumza hivi ya kwamba katika maneno haya matakatifu, kama ambavyo leo tumeamua wiki hii kuliita hili juma la roho ya unabii na uamsho, mimi namshukuru Mungu binafsi, tangu nijiunge na hili kanisa bado sijaona kitu ambacho Bwana amelinyima hili kanisa. Bado sijaona. Sijaona. Na bado sijaona sababu ya mimi kwenda kula chakula nje kabla sijala chakula cha ndani. Hivi mnanielewa vizuri jioni ya leo? Yaani bado sijaona. Kwa nini? Kwa sababu katika hii roho ya unabii viko vitabu vingi ambavyo unaweza ukakaa ukavisoma, ukajifunza, ukavitafakari vikakufanyia revival wewe mwenyewe ikiwa tu utakubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Na ngoja nikwambie, unapokuwa Mkristo, niseme wa aina yoyote haswa, lakini pia wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kusoma sio option. Kusoma nizungumze hivi mandatory ni kitu Kiingereza sahihi kwamba ni lazima kusoma wewe mwenyewe, ni lazima. Na hiyo ilikuwa ni tabia ya mitume na manabii wote na wazee wa zamani, walikuwa wana tabia hiyo. Fungua Daniel sura ya 9. Daniel sura ya 9. Nikuhimize hapa juu ya kusoma maandiko matakatifu. Daniel sura ya 9 ya pili. Katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Sasa kuitafsiri hiyo saizi najua mnafahamu. Lakini nataka ushike ile point, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Haleluya. Kwa kuvisoma vitabu. Hivi nikuulize, vitabu vingapi umesoma mwaka huu peke yake? Umeweza vitabu vingapi mpaka sasa? Kusoma kuna baraka. Ufunuo sura ya kwanza. Soma. Soma mwenyewe maandiko matakatifu. Ufunuo sura ya kwanza. Biblia inatoa heri kwa wanaosoma. Sio tu wanaosikia, wanaosoma. Ufunuo sura ya kwanza aya 3. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati unini? Ukaribu. Sasa wewe unasubiri mpaka Jumamosi usomewe na mchungaji, usomewe na mwinjilisti, ama usomewe na nani? Wewe utakuwa ni wa kukariri kweli kweli, haijakufanyia revival wewe mwenyewe. Katika kizazi cha zama zote kuna wale walikuwa wanaitwa Waberoya. Walikuwa wanasikiza kanisani mitume wanazungumza, na wao wanakwenda nyumbani wanafungua fungua, walikuwa wanaitwa Waberoya. Bwana asifiwe sana. Wanasoma. Soma, mwambie jirani yako soma. Soma maandiko matakatifu. Soma na roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kusoma. Napenda kusoma. Napenda kusoma sana. Kila siku lazima nisome roho ya unabii. Kila siku. Ngoja nikwambie sasa. Kabla hujaenda kule vitabu vile vya nje na mitandaoni, leo nakupa baadhi ya list. Kwa sababu Yesu ametamka. Bwana asifiwe sana. Yeye ametamka. Yaani wewe uko mahali ambapo kuna kila kitu ambacho unapaswa kuwa proud na hicho. Hauna sababu kabla ya kwenda huko. Kwa mfano ukitaka mambo ya ndoa, si unasoma tu Adventist Home. Soma Adventist Home. Wale ambao wanahitaji mambo ya ndoa kwa nyumba na viko vingine mnavifahamu. Mambo ya vijana, mahusiano na kila namna. Kabla hujaenda kule nje, soma Message to Young People, Letter to Young Lover. Ukitaka mambo ya afya, soma Ministry of Healing. Hicho kitabu nakipenda sana, Ministry of Healing. Mimi ni fact yani almost nikimaliza chote, sijakimaliza chote, lakini nakipenda sana. Ukitaka mambo ya uinjilisti, uwe wa afya, uwe chochote, soma Medical Ministry, A Call to the Medical Evangelism and Health Education. Bwana asifiwe sana. Vyote hivi vipo.
Na siku hizi hauhitaji kununua mavitabu mengi. Siku hizi unavipata kwa simu yako hiyo. Vitabu vya Ellen G. White vyote mimi ninavyo hapa. Navyo kwa laptop yangu hii, navyo hapa kwa hii simu yangu, navyo kwa iPad yangu. Vyote ninavyo. Kwa hiyo sipati shida. Ukitaka juu ya education, elimu, na lesoni ya robo hii inazungumza mambo ya elimu sana. Kwa hiyo unaweza ikakusaidia ukasoma na kitabu cha education kikawa msaada kwako zaidi, ukaelewa vizuri mambo ya education, elimu ya kweli ya vitendo. Acha hii ya kumezeshwa mezeshwa kwamba ulitokana na nyani, wachana na hiyo. Hiyo ni ya darasani huko. Ukitaka afya ya akili, kitabu changu cha kwanza cha Roho ya Unabii kukisoma kilikuwa kinaitwa Mind, Character and Personality. Hicho kitabu nakipenda sana. Bwana asifiwe sana. Mind, Character and Personality. Ukitaka kuelewa habari za maisha ya Yesu vizuri, Desire of Ages. Soma Desire of Ages. Na sasa hivi kimetengenezwa, kipo part 1 na part 2. Wainjilisti wa vitabu wanavyo pale. Roho ya unabii, ukitaka mambo ya unabii, kipindi kile cha zama za giza, wakati wakina Martin Luther the Reform, kina John Huss na wengine wote, pambano kuu. Na jana niliwaambia Ellen G. White alipokuwa anaandika hichi kitabu, almost shetani afanye nini? Amue. Tutaona hizi siku zinakuja hapa. Maisha na kazi za mitume, Act of the Apostle, malezi ya watoto, child guidance, Na malezi kwa vitabu kujua wazazi, wazazi kulea watoto wao, vyote vipo. Ulaji, yani hakuna kitabu ambacho huwezi kukipata. Kitabu kingine nakipenda sana, kile kinaitwa cha maombi, Mlima wa Baraka. Mlima wa nini? Mlima wa Baraka. Bwana asifiwe sana. Kile kitabu kizuri kwa kweli, hicho kitabu nakipenda sana. In fact mama yangu anasoma vitabu hivi vitabu anavipenda sana. Hii Great Hope karibu yote ameshamaliza. Kwanza Biblia ukimwambia leo, yeye alikotokea kutokea Uislamu, Biblia anakuhadisia hadithi zote. Siku nyingine naambiaga mama, hivi wewe mbona hata mimi mwenyewe umenipita sasa na mimi nimeenda uchungaji. Anaambia mimi nasoma kwa roho wa Mungu, wewe umeenda huko darasani. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kabla ya kwenda nje ambacho hakipo humu ndani. Yesu amesema thousands of words kwa Biblia na roho ya nini? Ya unabii. Hakuna sababu na hakuna sababu ya kuhofu kuvisoma hivi vitabu. Maneno mengi Yesu ameyazungumza. Hebu niulize swali hapa, nani ana kitabu cha roho ya unabii hata kimoja? Hebu nyosha mkono juu. Wala tupo kwa juma la roho ya unabii. Yes, na mimi ninavyo vitabu. Vitabu. Soma vitabu. Wainjilisti wasema soma vitabu upate nini? Soma vitabu upate nini? Na kwa Mwadventista kusoma sio option, ni lazima mzee. Ni lazima. Usitoe macho ukang'ang'aa tu, utapotea, utapotea. Nakwambia utapotea. Na ndio maana pengine sisi wachungaji tunapata shida sana kuelekeza, ni kwa sababu hamtaki kusoma. Some, Bwana asifiwe. Lakini ujumbe wa leo unaposoma hakikisha imekubadilisha tabia yako. Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Sema neno Yesu nitalitii. Hakikisha imebadilisha tabia yako. Na usitumie nguvu zako wewe mwenyewe, wacha Yesu akubadilishe. Salimisha kila kitu kwa Yesu. Kama ni elimu yako, kama umaarufu wako, kama ni pesa zako, kama ni nini, we salimisha kwa Yesu. Maana kama mtu ambaye angekuwa ni wa kujisifu zaidi alikuwa ni Paulo. Lakini Paulo huwa sipendi kulitamka ile neno. Alisema mwenyewe, nimehesabu kama Farisayo, mimi nilikuwa Farisayo wa Mafarisayo.
Kama kutahiriwa nilitahiriwa siku ya ngapi? Ya 8. Lakini hayo yote nilihesabu kama takataka kwa sababu nilimtaka Yesu ndani yangu. Namaliza kwa fungu hili. Ufunuo sura ya 19 aya 10, ambayo pengine ndio kama ndio key text yetu, inazungumza maneno haya. Roho ya unabii, ushuhuda wa Yesu ni nini? Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ushuhuda wa Yesu ni nini? Sasa hebu tuisome hilo fungu vizuri kwanza lote. Kuna kitu hapo. Bwana asifiwe sana. Ufunuo 19 aya 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Nayarudia maneno haya tena. Kama wewe unasema una roho ya unabii, lakini hiyo roho haina Yesu, hiyo sio roho ya unabii. Kama wewe una fundisho lolote, hilo fundisho halina Yesu, hilo fundisho ni filosofia tu na hadithi za wanadamu. Kama hilo neno halijakubadilisha wewe mwenyewe, haustahili kwenda kuwaambia wengine hilo neno. Lazima likubadilishe wewe mwenyewe. Na itawezekana tu kama utaruhusu Roho wa Mungu akutawale. Wagalatia 5 na mstari wa 16. Ukiruhusu Roho Mtakatifu atawale kila kitu ulicho nacho. In fact, Bwana kwa hii miaka amenijalia kuwa kwa hili kanisa langu hapa. Nalipenda sana kanisa langu. Bwana asifiwe sana. Nimekutana na watu wanyenyekevu mno, walionyenyekezwa pale msalabani kupitia Roho wa Mungu. Na huwezi kuamini jinsi ambavyo Bwana amewatengeneza namna hiyo. Siku moja mtu mmoja akaniambia hiyo dini ya Kikristo ni ya maskini. Nikamwonyesha matajiri, akabaki amenyamaza kimya. Hawa waliamua kunyenyekeza mbele za Yesu. Wapendwa, Akida alikuwa na kila kitu. Alikuwa ni askari mwenye cheo kikubwa sana. Alikuwa na nguvu za kila namna. Alikuwa na mamlaka kubwa sana. Kama leo si huyu kamanda wa kikosi hapa cha Dar es Salaam anafanya chochote. Lakini alipoambiwa maneno tu ya Yesu, aliyatii, akayakubali, na yule mfanyakazi wake akapona. Yatii maneno ya Yesu, yakubali maneno ya Yesu na utapona. Familia yako itapona. Familia yako itapona. Watoto wako watapona. Marafiki zako watapona. Majirani zako watapona. Kanisa litapona. Taifa litapona. Bwana asifiwe. Bwana awabariki. Tukutane kesho tena. Kesho maswali matatu makuu muhimu. Yesu kwa nini alianza kujibu swali la mwisho badala ya swali la kwanza? Bwana awabariki.
Tunamshukuru Mchungaji Rajabu kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumtumia kuweza kuwasilisha ujumbe huu. Tuna imani ya kwamba msikilizaji unayetufuatilia kutokea nyumbani, katika sehemu zako za kazi na hata ukiwa barabarani kwenye chombo chako cha usafiri, basi Mungu ameweza kukubariki. Ili kuweza kufunga mkutano hii ya leo, niweze kumkaribisha Nikanori kwa ajili ya kutuongoza wimbo wa mkutano namba 161. Tunapokuwa tumefika ubeti wa 4, tembea uje mbele ili kwamba mchungaji atuweke wakfu kwa ombi la mwisho kwa ajili ya kuwa salama, ili kwamba tuonane tena kesho hapa ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Tusimame.
Piga pandana ya makelele, Yesu yu aja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Itowe mwangwi sana vilima, Yesu yu aja tena. Yu aja kwa utukufu mwingi, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yu aja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Kuona machafuko jua, Yesu yu aja tena. Mataifa yakasiliana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yu aja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena.
Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, jioni hii ya leo tena, jioni ya leo tunakuja mbele zako kwa upole na unyenyekevu mwingi, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu, Mungu ambaye umeshikilia tufe hili la dunia katika kiganja cha mkono wako, Mungu ambaye unatulinda na kututunza, Mungu unayetubariki, Mungu unayetulisha na kutunywesha, Mungu unayetuvisha, Mungu unayesikia na kujibu maombi yetu, Mungu ambaye unatutafuta tunapotanga mbali na wewe. Wewe ndiye Mungu ambaye hujachoka kusikia, haujachoka kutuinua tulipoanguka, na haukuchoka kututia nguvu tulipokata tamaa. Na basi jioni ya leo tumekuja tukiwa na shukrani sana kwa kuwa wewe bado unafurahi kujitambulisha kama Mungu wetu, na sisi tunajivunia kuwa watoto wako. Ni kweli sisi ni watoto wabaya, maana tumekutenda dhambi na kukukosa wewe. Sisi ni watoto wabaya, maana tumekupatia kisogo na kuyakataa mapenzi yako. Lakini bado wewe ndiye Mungu uliyejaa rehema na neema, na ni Mungu unayesamehe. Na kwa sababu hiyo basi ninakuomba kwa namna ya pekee jioni ya leo, mwaga msamaha katika maisha yetu. Samehe dhambi, makosa na uovu wetu, dhambi za makusudi na dhambi za bahati mbaya, dhambi za kujua na dhambi za kutokujua. E Bwana, tuhurumie. Tuumbe upya, tupatie moyo ambao uko tayari kusikia na kutii maneno yako.
Kwa sababu tunajua ya kwamba dunia hii inafikia mwisho hivi karibuni, tunaomba utuandae kwa ajili ya umilele. Tunakushukuru kwa juma hili la maombi linalohusu roho ya unabii na namna ambavyo unajifunua kwetu kupitia mtumishi wako Mchungaji Emmanuel. Ninamwombea baraka tele katika utumishi wake. Nyoosha mapito yake. Anapokuita muitikie haraka. Karama na vipawa ambavyo umempatia vikatumike kwa utukufu wako. Na kama kuna jambo lolote lile analolihitaji kutoka kwako ambalo litakuwa la manufaa kwa kazi yako na kulijenga kanisa lako, ninaomba umjaze jambo hilo kwa utukufu wa Kristo Yesu. Lakini washiriki wa kanisa hili pia ninawakabidhi mikononi mwako. Tumekuwa challenged kusoma, lakini sio tu kusoma bali kuishi yale tunayoyasoma. Tubadilishe Bwana. Wapo wanaotutizama kupitia mitandao, huko waliko nao wapatie baraka zao. Kuna familia kubwa ya Magomeni ambayo haijaweza kufika hapa katika juma hili. Bwana, hebu ongea na mioyo yao, wafike na wasikie maneno haya ya uzima. Baraka zako naomba zituangukie sisi. Tunapotoka hapa tutembee na amani yako, tuimbe nyimbo za sifa na furaha, shangwe ikatawale mioyoni mwetu, maana wewe Kristo umekaa ndani yetu. Kutana nasi katika sehemu za mahitaji yetu. Kila mmoja aliyefika hapa, kama kuna neno analolihitaji kutoka kwako Bwana, sikia kilio na maombi yao. Kama kanisa unafahamu mahitaji yetu, tunanyenyekea kwako, maana wewe ndiwe msaada unaoonekana tele wakati wa uhitaji. Asante kwa kusikia na kujibu tunapoomba katika jina kuu, jina takatifu, jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Tunawashukuru kwa kuja, na hii inatufikisha.